Leo kwa uchungu, hacha niseme kwamba tuko na msiba ambao umetukabili hapa Kentucky, ambao ni msiba sisi kama Wakristo tunasema ni shetani ambaye eko katika kazi yake. Bwana Yesu aturumie sana. Ni kwamba tuko na mama yetu hapa saa hii eko mautini, eko kwenye amefariki leo usiku wa kucha leo, lakini imebidi lazima tumwabudu Mungu hata kwa lisali moja, alafu tuende tukaomboleze na wenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama yetu hapa ambaye mzee wa kanisa unamjua yule mama, tuliendaga kwake mara nyingi, tulienda mara tatu nyumbani kwake tukawaalika kanisani. Yeye na bwana yake na familia yake yote. Yule mtoto wake akasema nataka kuanza kuimba kwaya ya yule mama pale karibu na banani. Yule walilala vizuri jana, walikuwa jana mzuri. Alipoingia nyumbani kwake kadiri ya habari, alipokuwa sijui alikuwa anafanya nini, alikuwa anajipaka mafuta kama vile tulivyoambiwa, na lisasi lilipigwa mahali tu huko, alikujulikana linatoka wapi, likamkuta yeye amelipata. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ikashtukia yeye ndo amepata hiyo lisasi, ilipigwa tu hapa, ilipigwa tu nje huko, halijulikani ilipigwa wapi. Hawa watu ambao wanaofyatua fyatua malisasi pasipo mpango ni hao walikuwa wanafyatua sijui anga gani hiyo eneo yao. Ilishtukia tu bwana yake alikuwa hapo hapo chumbani wote wawili, na wakastukia kwamba amepigwa risasi. Alipoenda kuona hivi mtu ameanguka pale amekufa. Bwana Yesu aturumie sana. Ni mama yetu, tumemkaribisha kanisani hapa, familia yao tumewakaribisha hapa mara kadhaa, lakini mauti ilimkuta hivyo. Na acha niseme tu neno moja kwa kanisa hili la Mlima Suluhisho. Ni kana kwamba walio wengi wanadharau, wanakosa kumwamini Mungu. Na acha niseme hakuna mlinzi yoyote eko juu ya Mungu. Mungu ndio mlinzi. Walio wengi wanafikiria labda wakifika Marekani labda wamekuwa vizuri na wako na simu ambayo ndani ya simu zao wako na ruhusa ya kupigia 911, na hiyo 911 itawasaidia. 911 ambayo inapaswa kusaidia wewe ni 911 ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa yale maombi tunatangazaga kila mara, hata inaambia watu wa Kentucky hasa na watu ambao wanaishi Umarekani mzima, na hasa watu wanaoishi nchi zote za wazungu kama Australia, Canada, Umarekani, mahali popote pale ambao masase mabunduki zinaruhusiwa, na sio mabunduki tu, silaha zozote ambazo zinabeba mauaji. Ni kwamba tukijitegemea 911 hiyo sio ulinzi tu tosha. Kwa hiyo tutegemee tu Mungu, na ndio maana unakuja kukuta kuna hapa kanisani, kanisa hii ya Mlima Suluhisho, mara nyingi tunatangazaga hapa, jameni njooni watu wa Louisville, Kentucky, sijui tusemeaje, mkuje tuombe Mungu. Mimi sio nabii, unasikia mchungaji? Mimi sio nabii, lakini mimi ni mchungaji simple. Lakini nitakapoambia watu mkuje tuombe, kuna maombi aina nyingi. Kuna maombi ya deliverance, kuna maombi ya kuharibu nira za shetani. Shetani anaweza panga mbinu zozote dhidi ya maisha yako. Utakaposimama na yeye na kuharibu hizo nira, ndio pale utakuja kukuta sisi tunaita kitu inaitwa bahati. Wale wasiookoka wanaita kitu bahati. Hakuna bahati mbele za Mungu, ni Mungu ametenda. Utakuja kukuta Mungu amekuepushia mambo yengine ambayo wewe kwa sababu ni wake, lakini wewe kama ukiwa haujali, haumwiti Mungu, hauendeki kanisani. Na hata kuna watu ambao unaweza enda kanisani, lakini utakuja kukuta mahali unapoenda labda hakuna nguvu za kuharibu nira za mwovu shetani. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo nikasema watu wakuje tuombe Mungu. Huyu Mungu wa Israeli atatuepushia na yale mengine ambayo isiyoepushika. Mimi niko na mfano mmoja, mama yangu mzazi nilipowatembelea pale Afrika, askari walikuwa wanapiga piga mabunduki ovyo ovyo, na hiyo bunduki walikuwa wanapiga piga ovyo ovyo. Siku moja ikamkuta, nikaenda kukuta mama yangu walipiga masasi, ikaingia munyele na ikabeba nyele. Wale wasiookoka wanaita bahati.
Sisi tunayookoka tunasema Mungu ametenda. Kwa hiyo kuna maombi ya deliverance, kuna maombi ya kuharibu nira za mauti. Kwa hiyo familia zetu lazima tujibebe na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitataka tu tusimame hapa tena. Tusimame kwa miguu yetu. Tutaenda kwa maombi ya kufungua ibada, tumwambie Mungu tu tuko hapa. Kwa lolote lile ambalo tunakwenda kupitikana. Kuna wale ambao hawajakuja, wengine wameenda kwenye msiba, pole sana na familia iliyoachwa, na wale walio hapa na wale wasiokuwa hapa ambao walikuja hawakuja kwa sababu ya baridi ama msiba tofauti, kwa sababu hapa misiba iko karibu ni tatu, iko tatu sasa. So tutawaombea pia na tutaalika nguvu za Mungu zitufunike, kwa sababu tukiwa na ulinzi wa kimungu hiyo ni kitu tosha zaidi. Watu wengi wanafikiria labda ukiwa mzuri, uko na pesa, uko na nyama mnyumba, friji inajaa, imetosha. No, kuna ulinzi ambao tunapaswa kuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu tunapaswa kuwa nacho ambacho ni kitu cha Mungu, ni ulinzi wa kimungu ndani ya nyumba zetu na ndani ya miili zetu. Na ndio maana utakuja kukuta walio wengi wanasema mimi ninafunikwa na damu ya Yesu, hakuna kinaweza nipata. Nilisema hapa wakati tuko kule, nikasema kwamba wakati vitu vingine vinatendekana ni shetani eko behind it. Bwana Yesu asifiwe. Shetani eko kinyume na hiyo mipangilio. Kwa hiyo utakapokuja mbele ya macho ya Mungu, uwe wachache, tuwe wangapi, tuwe wawili, Mungu hajui hesabu yenu, anajua vile unajipanga na vile unaongea na yeye. Na ndio maana tunasema hapa, tukienda mbele ya macho ya Mungu tuombe Mungu. Sio kwamba mimi mchungaji nikuombee tu ama Pastor Philemon akuombee tu. No. Wewe mwenyewe mwambie tu Mungu, kwa hii situation niko hapa. Tazama vile tunaishi huku. Tunaishi katika nchi zingine ziko na maajali ndani, zingine sio lazima mtu uende uchukue deni ya mtu ama ufuate mke wa mtu ama ufuatwe na bwana ya mtu ndio uwawe. No. Uko nonsense, uko munyumba yako, kuchumba yako. Na shetani anakukuta mahali pale. Usipokuwa tu na ulinzi wa kimaombi, hiyo ni shida kwetu. Naomba tusimame. Nguvu za mauti tumekwenda kuzilaani hapa Kentucky. Louisville Kentucky tumelaani nguvu za mauti. Louisville Kentucky tumelaani nguvu za accident. Tumekwenda kulaani Umarekani mzima, shetani yote ambaye amejinua hapa Umarekani tumekataa nao. Tumesema kwamba mamlaka ya Mungu itawale, mamlaka ya Mungu itawale, mamlaka ya Mungu itawale mahali hapa. Watu wa Louisville Kentucky wote tumewafunika na damu ya Yesu. Tumetangaza wewe shetani hautaona hata mmoja wetu mahali tena hapa. Tumesema umejinua vikali, na ulivyosema kwamba utapambana na watu wa Louisville Kentucky, tumekwenda kusimama sisi kama kanisa la Mungu, mlima wa suluhisho tunalotambua kwamba ndio Yesu Kristo wa Nazareti. Huu tunakwenda kulaani nguvu zote za ibilisi. Wewe shetani ambao unakwenda kutujaribia, tumesema tumekukataa, hakuna ngome lingine. Tunajua ngome letu ni Yesu Kristo. Yeye ndio mwamba imara, yeye ndio Alfa na Omega, yeye ndio mlima wa suluhisho. Tunatambua kwamba suluhisho yetu haitatoka kwako. Umeteka walio wengi, tumekuruhusu kwamba watu wa Louisville Kentucky waachiliwe huru. Achilia, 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 achilia wa ibilisi, achilia watu wa Louisville Kentucky, maana majaribu yamekuwa mengi. Nimekwenda kusimama kinyume na mapenzi yako, maana hautoweza kamwe, hautoweza wewe ibilisi, hautoweza kamwe kupambana na Mwenyezi Mungu. Hawa ni watu wa Mungu. Mamlaka yake, mamlaka yake, uwezo wako uko juu yako, hauna lolote, hauna lolote, hautoweza kamwe. Spirit ya mauti, nguvu za mauti, roho ya mauti ambao wameingiza magonjwa yasiyokuwa na misingi, nimekwenda kusimama nayo. Umarekani mzima nimekwenda kutangaza kwamba watakwenda kushinda wala sio kushindwa, maana wewe shetani umejiinua katika njia mbalimbali, umejiinua katika maaccident, umejiinua.
Katika uuaji, nimekwenda kukulaani katika jina la Yesu. Nimekwenda kukulaani katika jina la Yesu. Nimekukemea, hautoweza lolote, hautoweza lolote, maana wewe ni ibilisi, wewe ni nguvu chafu ambayo nguvu zako tumezijua, tumezishika na tunazikanyaga. Mahali wewe hauna lolote, tumezikanyaga katika jina la Yesu. Tumezikanyaga katika jina la Yesu. Tumezikanyaga katika jina la Yesu. Tumesema ulaaniwe, ushindwe Yesu, ushindwe Yesu. Nguvu zako, mamlaka yako, uwezo wako, nguvu zako, mamlaka yako, uwezo wako, hauna lolote, ukome katika jina la Yesu. Watu wa Louisville, Kentucky wote ambao wanaishi hapa, sisi tunatangaza mwisho ni mwisho, hautaweza tena kutega hata mmoja wetu, hautaweza tena kutega hata mmoja wetu. Tumesema enough is enough. Wewe ibilisi, tumesimama kinyume na mapenzi yako. Louisville, Kentucky, amani inapatikana kutoka kwa Mungu. Majaribu yoyote, ushindi ambao wewe umetangaza, tumeukanyaga chini ya uvuli wetu, tumekanyaga chini ya uvuli wa Mwenyezi Mungu, maana uwepo wako wewe Yesu, tunasema kwamba kwa mamlaka uliotupa, mamlaka uliotupa Yesu, umetupa mamlaka sababu tutende kazi yako. Tumeamua kwamba tutatenda kazi yako, tutasema vyenye unapenda wewe, lakini sio vyenye shetani anapenda. Na ndio maana mamlaka yetu itakuwa juu yote. Yesu mwenye mamlaka, uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu zinakwenda zitajiinua. Oh,